Huenda hivyo kwa sababu kule mara nyingi watu wanapiga picha sana kule. Yeah.
Yeah.
Kwa si yani mimi mwenyewe sijawahi kusikia kwamba kuna sherehe. Na ndio maana nimeshangaa, je, Nyagoman anaandaa tukio?
Yeah. Okay.
Kwa sababu mimi najua kule Ottawa ni sehemu ambako wanapiga picha.
Yeah.
Unaona vitu kama na hivyo. Na ndio maana nilikwambia tutakwenda sisi wote kupiga kwanza picha na mamazi, alafu ndo tunakwenda kwenye shughuli sasa. Shughuli ipo usiku na ni ya Vegas, inajulikana kimataifa.
Okay. Yeah.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Sadi TV, nite entertainment reporter Blue Boy Akshua, na leo niko mpaka ndani ya mjengo kwa T-Boy. Nimeona sio mbaya tuweze kumaliza siku ya leo bila kumtafuta kupiga naye mastori, aweze kutuambia kile ambacho uko nacho kwa ajili ya wewe mwanafamilia wetu. Kama unavyojua tarehe 14 wanasema kwamba kitawaka. Tarehe 14 watafanya moja kati ya tukio la kibabe zaidi. Kwa yeyote yule ambaye ana mpenzi wake, basi sogelea Vegas kwa ajili ya kupata burudani motomoto. Lakini pia tukumbuke tarehe 14 msanii Nyagoman naye amesema kwamba atasimamisha mji. Kwa hiyo nimekuja kuishi na T-Boy kwa siku ya leo, aweze kutuambia kinagaubaga, je, itakuwaje mgongano kati ya Vegas pamoja na Nyagoman? Hakikisha subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Atupoi atuboy. This is Sadi TV Entertainment, behind camera niko na director Chucks. Niachie muda wako tuweze kumsikia T-Boy. Kaka ni aje?
Safi.
Kama kawa ile ile.
Kama kaa. Sahi.
Na kuona kaka unazidi kushine.
Nipo bro.
Siri ya mafanikio.
Hakuna siri yoyote ile tofauti na kujituma.
Okay.
Ndio.
Lakini kuna wengi wanajituma.
Unaweza kujituma lakini uwekezi.
Yeah.
Mimi najituma afu nawekeza.
Okay. Sasa hivi una kama boda ngapi kwa kuwekeza?
Hivyo yani. Hiyo hapo ni siri yangu sasa. Sasa vitu vingine niongea hapa mwanangu.
Okay.
Yeah.
Nimefika mpaka mjengoni. Kwanza ni kupongeze maisha ambayo unaishi nayo huko kwenye social media na pia hata nyumbani ni maisha hayo hayo tofauti na watu wengine.
Asante sana kwa hilo ya.
Okay.
Shukrani sana.
Lakini kuna watu wengine ukiona kwenye social media wanakuwa wanaishi maisha fulani hivi, maisha ya kupati sana, lakini ukija nyumbani inakuwa ni tofauti sana. Lakini kwako imekuwa tofauti. Tuseme Vegas yote mko hivi au ni maisha yako tu?
Hii hapa ni life yangu, afu ukisema kwamba vijana wengine ya kifupi wana fake life.
Yeah.
Wana fake life na ni kwa vile mtu anajijengea mazingira fulani, lakini tuseme wana fake life sio poa.
Okay.
Usitaki ku fake life kwa sababu baadaye utakuja kukumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo ishi maisha ya nyumbani na ishi, yani unavyoishi mtandaoni, jitahidi hadi na nyumbani iwe hivyo hivyo.
Okay.
Hivyo yani.
Alafu nimefika nimekuta picha nyingi nyingi za kina Diamond, za kina tunaona hapo za kina Wizkid.
Akina Wizkid, Brown.
Naona picha ni nyingi kabisa. Sijui kwamba hawa ndo watu ambao unawafuatilia sana au tuseme ni vile tu zimekupendeza hizo picha.
Yeah. Hawa tunawafuatilia pia ni watu ambao waga nafurahisha sana. Mimi wanafanya vizuri sana. Ni yani malejendari, napenda vitu vyao sana.
Okay.
Ya ndio kwa maana nimewabandika ndani mwangu. Wewe unaona kabisa.
Okay.
Vitu kama na hivyo.
Okay.
Sahihi.
Ninyi kama Vegas ni kundi gani nyingine kubwa ya hapa nyumbani kwetu ambao waga inakukosesha kwanza wewe usingizi? Yaani ukiona kama kundi fulani unasema kwamba hapa kuna mgongano hapa.
Ya tukiachana na Vegas, so kuna kundi inaitwa Gang.
Yeah.
Ya nawakubali sana, wako fresh sana.
Okay.
Gang kama gang wako fresh ya.
Yeah. Najua utajiweka the first one. Kwa hiyo tukiwatoa nyinyi tunawaweka wao.
Hivyo sahihi.
Yeah.
Okay.
Tarehe 14 mmetangaza, mmesema kwamba mtafanya moja kati ya kitu cha kitofauti. Kila mtu na mpenzi wake inabidi asogelee Vegas ili aende kuenjoy. Tuanzie kwanza hapa. Siku ya tarehe 14 itakuwa siku ya aina gani kwenu?
Siku ya tarehe 14 niweke wazi kwa kila mtu.
Yeah.
Ya nahisi sasa hivi nasikia kuna sherehe zingine huko.
Yeah. Zipo.
Akina nani hao?
Wakina Nyago na wengine wengi tu.
Nyago anaandaa event.
Okay.
Itakuwepo wapi?
Ah, yeye amesema itakuwa Otro.
Ottawa kule chini.
Yeah.
Sasa kule okay, nahisi watakwenda kupiga picha tu.
Yeah.
Hivyo, lakini sherehe yetu ni kubwa sana. Na ni mojawapo ya sherehe ambayo inabeba mastaa wengi hapa nyumbani kwetu. Na nikisema kwamba sherehe itakuwa kule, sidhani kama kule nyumbani kwetu Vegas watasumbuliwa sana, kwa sababu mabishio wote, matozi wote, mabrandi yote unaowajua watakuwepo Vegas.
Yeah. Okay.
Hivyo yani.
Unasema kwamba wataenda kupiga picha lakati Nyago ana brandi.
Nyago naelewa Nyago na brandi, lakini hivyo elewa tu.
Yeah.
Yeah.
Tuseme kwamba wataenda kupiga picha tu.
Yeah, mara nyingi si unajua kule wanapaita location. Yeah, kwa hiyo watakwenda kupiga picha.
Okay.
Hivyo yani.
Tukio lenu nyinyi litafanyika wapi?
Sisi ndo bado tunapangilia, si unajua tena shughuli hapa nyumbani kwetu, lakini nahisi itakuwa pale pale ambako tunafanya tukio zetu.
Okay.
Yeah.
Itakuwa mchana usiku?
Sherehe za Wanyamwezi waga ni usiku bro.
Yeah.
Mchana nenda hivyo ukapiga picha hivyo vitu kama na hivyo.
Yeah. Lakini huenda mchana ukaenda ukavaibuka kwa Nyago alafu usiku mkawakosa hata watu.
Yeah.
Haiwezekani kwa sababu sidhani kama sherehe ya mchana waga inakesha. Umeshasikia ni mchana.
Okay.
Kwa hiyo mkesha ndo waga ni sherehe ya watu ambao wana akili timamu.
Yeah.
Huwezi ukaniita mimi kwenye sherehe ya mchana bro. Yeah, huenda hata ni harusi siendagi.
Yeah.
Ya huwa sishiriki kwenye vitu vya mchana mara nyingi kwa sababu kuna vitu mtu waga anafanya ambavyo sio fresh, unachukulia maclip unapostia mtandao, lakini hata usiku ukichukulia uwazi, sababu kule kuna matukio ya kufuru.
Okay. Yeah.
Ya kule tunakutana na Illuminati bro.
Yeah.
Vitu kama na hivyo ya.
Okay.
Yeah.
Lakini Nyago anasema kwamba tarehe 14 hatasimamisha mji. Tukio zingine zote za tarehe 14 itakuwa ni boom tu. Lakini event iko kwake. Pale watakula, watasaza.
Kwani Vegas kukula na kusaza sio shida. Yeah, Vegas kwanza pale tuna muahidi mtu yote yule ambaye atashine sana ana shilingi 200,000.
Yeah. Okay.
Kama zawadi tu atakaye shine.
Ewa, ukishine hiyo.
Yeah, ukishine tu una 200,000. Sasa je, chakula kwa yani haikitusumbui, chakula sio kitu kwetu.
Yaani yule ambaye atakuwa namba 1 ambaye atapendeza sana 200,000.
Yeah, na 200,000 yeah.
Haya, mtazamaji wetu unasikia? Vegas wanasema kwamba yule ambaye atashine sana, ambaye atapendeza, ambaye atapigilia pigo fulani fulani za kitofauti ana 200,000.
Yeah, za kitofauti sana.
Cash kabisa hiyo inatoka siku hiyo.
Inatoka kabisa, maana ni kitu ambacho kipo na hatufake. Ndio kwa maana nakwambiaga usifake life, ili mradi hata mtu akija kwako anakuja kuona life yako mtandaoni na nyumbani ni tofauti sana.
Yeah.
Kwa hiyo sisi Vegas hatuna muda wa kufake.
Okay.
Yaani tukisema tunasema.
Yeah.
Kwa ndio hivyo, atakaye shine na namba 1, awe mimi, awe nani, awe Reno, awe Feko, awe Kenny, anapewa 200,000. Hata awe mwalikwa, atakaye shine tu, anapewa 200,000.
Okay. Yeah.
So ukisema kwamba kule watakula watasaza, sisi hatuwazi. Kwa sababu gani?
Yeah.
Sisi wenyewe ndio vyakula.
Okay.
Hivyo yani.
Yeah.
Sahihi.
Hapo umesema kwamba tarehe 14 mastaa wote mmewachukua nyinyi. Na tukizingatia Nyagomeni Oga anasema kwamba mastaa wote wapo Kirui.
Master wote wapo Kirui.
Yeah.
Kama nani vile?
Mastaa kama yeye, kuna Dogo Zuu, kuna Janjanesto kama hao hivyo.
Oh. Huenda, lakini unajua star. Yeah, nikubali hivyo, lakini ni kwa upande wake.
Yeah, ni kwa upande wake.
Ni kwa upande wake.
Wewe ni kama mastaa gani ambao tutawakuta siku hiyo?
Mastaa wote ambao unawajua hapa, ambao wana majina hapa nyumbani kwetu, wote lazima wawepo na nini Vegas.
Yeah. Okay.
Yeah.
Wasanii wa kuperform.
Wote watakuwepo, akina Bob GM wapo, yani wapo wengi, hata yeye mwenyewe Nyago. Ni kwa vile tunahisi ameitwa kwenye hiyo sherehe, ni ya kwake au ameitwa?
Ah, hiyo sherehe anaipromote yeye.
Anaipromote yeye, maana yake ni ya kwake yeye.
Okay. Ya uende ni ya kwake.
Mimi nahisi hata mwenyewe atakuwepo Vegas.
Yaani inaonekana kwanza mchana ataenda kufanya tukio lake, alafu tena usiku anakuwa Vegas.
Hivyo yani. Vitu kama hivyo. So Nyago ni mwanetu, lazima awepo.
Okay.
Hawezi kusema kwamba sijui nini hakuna sherehe kama ya kwake, no. Nyago ni mwanetu, lazima awepo.
Sasa inawezekanaje Nyago awepo na wakati anasema kwamba sherehe zote zitakuwa ni boom? Sherehe ambayo itanoga ni hiyo ambayo itafanyika event mchana otro. Sasa inawezekanaje tena aende kwenye boom?
Ni kwa vile tu ameongea, si unajua tena masuala ya social media. Yeah, yawezekana, lakini Nyago ni mwanetu, lazima awepo.
Okay.
Yeah, hivyo.
Ni lazima.
Lazima awepo. Huenda sasa asitokee, kuna mambo yani mambo yameingiliana, lakini Nyago ni mwanetu, lazima awepo.
Yaani Okay.
Oh, hivyo yani. Huwezi ukaweka sherehe ya mchana nikakesha, haiwezekani.
Yeah.
Yeah. Sherehe ni moja tu bro, Vegas.
Okay.
Vegas sasa hivi inatizamwa sehemu nyingi sana.
Yeah.
Tukichukulia East Africa hivyo wanatutizamia sisi, mkoa wote wa Kigoma huu ni wa kwetu. Twende Dar es Salaam wanatutizama. Ma USA wapi? Popote pale kuna Wanyamwezi wanafuatilia vitu vyetu. Ina maana sisi tunaandaa event ambazo ni kali sana hapa nyumbani kwetu.
Sana.
Vitu kama na hivyo. So ukisema kwamba Nyagomani, na kwa maana nitaka nijue Nyagomani ameandaa yeye au amealikwa.
Okay.
Hivi vitu kama na hivyo. Wewe ndo unaongea.
Kwa anavyoipromote yeye huenda ameiandaa.
Ndio. Wanavyo promote yeye, huenda ameandaa.
Yeah. Okay.
Yawezekana, lakini mimi sijakutana na promotion zake zote.
Yeah.
Yeah, lakini sidhani kama mshikaji anaweza akaongea hivyo.
Okay.
Yeah, vitu kama
Wewe muda mwingi unakuwa unauliza kwamba ameandaa yeye ama ameandaliwa. Yaani inaonyesha kama hauna imani na Nyagomeni kuweza kuandaa tukio.
imani ipo kwa sababu unajua Nyagomani ma event yake mara nyingi inakuwa makubwa, lakini tukija kuangalia event zetu sisi na zenyewe ni kubwa sana kwa sababu promotion yetu mzee sio ya hapa. Yeah, promotion yetu sio ya hapa, ni kubwa sana tena sana. Huenda kwa sababu mimi sijakutana matukio yake mtandaoni ya kusema kwamba anaandaa kitu fulani, ila tetezi nazisikia, tetezi nazisikia. So ni hivyo, Vegas ni kubwa sana. Nikisema ni kubwa na ni kubwa pia.
Yeah.
Vitu kama na hivyo ya.
Okay. Lakini kuna hii kauli ya kusema kwamba mastaa wote wapo Kirui. Hapo hujaniweka wazi hapa. Nataka tukubaliane kwamba mastaa wote wapo Kirui.
Mastaa kuwa Kirui ndo hata mimi mwenyewe sijaelewa hiyo shughuli imekaaje.
Yeah.
Yeah, for real sijaelewa hiyo shughuli imekaaje. Unajua Kila mtu anajikuta star kwa kile kitu ambacho anakifanya yeye.
Yeah.
So kama Nyagomani huwa anasema kwamba mastaa wote wapo Kirui. Ina maana ni mastaa ambao yani ni mastaa kwenye shughuli zao.
Yeah.
Na sisi Vegas ni mastaa kwenye shughuli zetu. Ya vitu kama na hivyo.
Okay.
Kwa Kirui hawezi kaandaa sherehe afu mwisho wa siku akaifanya wenyewe, lazima ashirikishe mastaa wengine. Ya vitu kama na hivyo. So lazima ataita Vegas, ataita watu wa gang, ataita watu wa Dick Real, ataita watu wa nanili Vibration, na hao ndo mastaa.
Yeah. Yeah.
Yani kizungumzia star ni vitu, yani ni star kwanza ni nyota, elewa hicho kitu.
Yeah.
Star ni nyota ya. Na ni mtu ambaye anashangaza watu kwa vitu ambavyo anavifanya ya vitu kama na hivyo.
Wanavifanya. Kwa hiyo tuseme kwamba ambavyo hakuwaita Vegas basi itakuwa ni boom.
Kwa hapo mwanangu sijui nijitetee vipi, lakini kwa bumu kwa upande wa Vegas no, haiwezekani. Na yeye mwenyewe hawezi kuongea hivyo. Huenda mkipata interview naye mumuulize, je, Vegas na wenyewe sherehe yao itakuwa ni bumu?
Yeah.
Mkipata majibu basi mtanirudia kwenye interview nyingine, lakini sidhani kama Nyagomani anaweza kaita Vegas ni bumu, kwa sababu kule kuna wanao wengi sana ya hata mimi mwenyewe mshikaji wangu, so hawezi akasema hivyo bro, tuna respectiana vitu kama na hivyo.
Okay. Lakini tarehe 14 tunaenda kupiga picha kule Otra kwenye boom, alafu usiku tunaenda kuvaibuka kule Vegas.
Sisi wote tutakuwepo kule kwenye kupiga picha Otra, tunapiga picha,
Yeah. Tunakaa pale kwenye event kidogo.
tunakaa kwenye event kidogo, tunapiga picha vitu kama na hivyo. Usiku ndo tunakwenda sasa kwenye sherehe.
Okay.
Si wote ndo wanapiga picha lakini au si kule chini.
Okay. Yeah. Yaani tuseme kwamba msanii wetu anapromote vitu vya kuambia kwamba watu wakapige picha.
Wenda hivyo kwa sababu kule mara nyingi watu wanapiga picha sana kule. Yeah.
Yeah.
Kwa si yani mimi mwenyewe sijawahi kusikia kwamba kuna sherehe. Na ndio maana nimeshangaa, je, Nyagomani anaandaa tukio?
Yeah. Okay.
Kwa sababu mimi najua kule Otra ni sehemu ambako wanapiga picha.
Yeah.
Unaona vitu kama na hivyo. Na ndio maana nilikwambia tutakwenda sisi wote kupiga kwanza picha na mamazi, alafu ndo tunakwenda kwenye shughuli sasa. Shughuli ipo usiku na ni ya Vegas, inajulikana kimataifa.
Okay. Yeah. Labda mtu akitaka kupata kadi ya Vegas.
Kadi zipo mzee, kadi zipo.
Yeah, kwa kujipatia tuseme.
Ni nyingi sana. Kwanza tulichapisha kadi 200 na zote zimeshaisha. Na tunawaza tuweke kwenye ukumbi upi kwa sababu yani hata U Center haitoshi ya.
Haitoshi.
U Center yenyewe haitoshi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ukumbi mwingine ambao tunawazia hapa. Yeah, kwa sababu kadi zina yani kama unasikia kusombwa mzee.
Yeah.
Si wenyewe yani tunashindwa kuelewa hii sherehe tuimiliki vipi?
Yeah.
Yeah, hivyo yani.
Okay.
Sahi bro.
Sasa kuna watu watataka kuzipata, tuseme labda kadi.
Oho, kupata kadi.
Yeah.
Kadi kwangu unapata, kadi kwa Kenny unapata, kadi kwa Tiger unapata, kadi kwa Malume, kadi kwa Feko, kwa Reno, OG, Kampozo, yeah, unapata kadi.
Okay. Yeah. Yeah, ndo tuseme ndo Vegas hiyo.
Yeah, hiyo hapo ni Vegas, ila wengine tumewachia ni mradi wasambaze tu kadi.
Okay. Basi tumalize na hii hapa.
Sawa.
Lakini mziki ambao unaofanya Nyagomeni unaukubali?
Mziki ambao anaofanya Nyagomani nyumbani kwetu hapa, yani mziki mkubwa sana. Yeah, siwezi nikamdharau Nyagomani. Yeah, Nyagomani yuko fresh sana.
Yeah.
Yeah, unajua msanii ni kujituma. Yeah. So, wengine si wadharau wala nini. Mimi napendaga tu niongee bayana. Nyagomani ni msanii ambaye anajituma, yuko fresh sana kwenye industry hapa nyumbani kwetu. Anajua, kifupi anajua.
Yeah.
Yeah, ana focus sana na kitu ambacho anakifanya yeye.
Yeah.
Yeah, Nyagomani yuko fresh, appreciate.
Okay.
Yeah, for real bro.
Kwenye tuseme kwamba kwenye ile 5 unaweza kumweka kama namba ngapi?
Kwenye top 5.
Yeah.
Top 5, yani kwenye kila kigezo kwanza nimweke yeye. Kwenye kila kigezo nimweke yeye. Na wengine wanafuatia.
Yaani tuseme namba 1.
Namba 1 ya.
Nyagomeni anakuwa namba 1, wengine wanafuatia.
Hivyo yani.
Lakini hizi bifu za madogo madogo kuwa wanampanda sana siku hizi unazionaje?
Unajua yule pale kwa hapa nyumbani kwetu naweza nikasema kwanza ni mtu ambaye ana inspire vijana wengi sana. So kila kijana lazima apitie kwake, ili mradi apate kile kitu, ili mradi aonekane amemuongelea, ili mradi na mwenyewe vitu vyake viende. So madogo wanaomzungumzia mshikaji vibaya ni kwa vile mwenyewe ashagaelewa.
Yeah.
Kwa sababu gani? Ana akili timamu. Huyu hapa sio wa kumjibu, na hapa nikimjibu nampa brand.
Okay.
Kwa hiyo waache kumpanda hivyo, kwa sababu mshikaji hata akikuvungia tu hata wewe mwenye TV akikwambia mimi Nyago sitofanya interview na wewe, imeisha.
Okay. Inakuwa kazi.
Yeah, anatafuta nanili TV zingine, anaingia nazo kwenye nanili Nini wanaita mkataba, vitu kama na hivyo, hata na wewe ukapotea, kwa sababu yule pale ndo mtu ambaye sasa hivi matukio yake yanafuatiliwa sana nyumbani kwetu.
Yeah. Okay.
So waache kumfuatilia mshikaji. Ukitaka kufanya naye kazi, nenda pale, hanaga mbaya na mtu, ongea naye 1 2 3, ili mradi tufanye kazi basi.
Okay.
Sio kumpanda. Wewe unaweza kumpanda Diamond.
Inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Diamond ni mtu ambaye alishindikanaga na ndo kama mshikaji.
Yeah.
So just imagine alitokea wapi.
Yeah.
Na ni kweli anavyoongeaga kama ni mtu ambaye alibadilishaga mziki wetu wa Kibembe, ni kweli, appreciate kwanza kwake.
Yeah.
Na kuhusiana na swala la kusema Vegas ni bumu bro, mi hapo kwanza
Hiyo hapo mpaka yaani unaikataa leo mpaka siku ya sherehe.
yani hapo, ila sidhani, nilikwambia sidhani kama anaweza kaongea hivyo, ila akiongea basi atakuwa amekufuru, lakini sidhani anaweza kaongea hivyo ya.
Mnaweza mkamnunia tuseme.
Sio kumnunia, hatuwezi kumnunia mwanaume mwenzetu bro.
Yeah.
Yaani tunavungiana tu.
Okay.
Kununa unakuwa demu sasa.
Yeah.
Tunavungiana ili mradi yakiisha ameisha, yakirudi amerudi.
Yeah.
Ya, tunavungiana tu kwa dakika kadha au siku kadha basi.
Okay.
Ila akiongea hivyo basi niko hapa, mtakuja kuniambia.
Yeah. Basi neno moja kwa wote ambao tayari wameshachukua kadi za Vegas na wale wengine ambao watachukua.
Tunawapenda na tunaandalia mambo mazuri ya kitofauti sana, na sherehe iliyopita na sisi wenyewe walikuwepo. Maana watu walijaa mpaka wengine ikabidi tuwawekee kwa nje.
Okay. Ndio maana wanasema kwamba sherehe zenu waga ni za kuchangamka sana.
Ya. Ebane, hamna kundi sasa hivi ambayo inabeba mastaa wote kama Vegas nyumbani kwetu.
Yeah.
Na ndio kwa maana nakwambia siku ile kwanza kwenyewe walifika mapolisi nje.
Yeah.
Wakaja kushika wale wote ambao tuliwawekaga nje.
Yeah.
Wakawaambiaga nendeni nyumbani kwenu. Kwa sababu gani?
Usalama sifuri inaonekana.
Usalama upo sifuri sana. Wote wakaingiaga ndani na walioendaga kwao wakawa wameenda. Kwa sababu gani? Ndio kwa maana nilikwambia hivi, tunashindwa kupata ukumbi, hata youth center ni ndogo sana, ni ndogo sana. Hatujui tuweke wapi bro. So waje tu, tunawapenda na kila kitu kitakuwa fresh.
Okay.
Wajisi huru, lakini kama ni kupiga picha sisi wote tutakuwa otro.
Yeah.
Yeah.
Kama kupiga picha sote tutakuwa otro.
Hata na wewe pia utakuwepo. Najua utakuwepo na utakwenda kuchukua matukio kule.
Naona kabisa tutapiga picha otro, jioni ndio kwenye sherehe.
Ya jioni tunakwenda kwenye sherehe ndo tunaanza kupoa sasa.
Okay?
Hivyo.
Nimependa sana kaka.
Asante sana.
Sana zaidi ya sana.
Thanks bro.
Naona Vegas tutawaka.
Mimi ndo vitu vyangu, mimi ndo vitu vyangu, vitu vya kuwaka kushine.
Okay?
Ndo vitu vyangu mzee.
Naonaga kupoa. Naona macheni mengi sana.
Sinaga kupoa. Na si fake life, si fake life.
Okay?
Kizuri si fake life kama vijana wengine ambao mtandaoni, ila sijitapi kwa sababu nyinyi wenyewe mmekuja kuona mazingira yangu na hivyo yani si fake life bro.
Nimeona kabisa. Yeah. Bwana, kabla sijamaliza mimi niseme kwanza vijana tutafute hela. Kila kitu kipo kinawezekana. Vijana tutafute hela.
Yeah.
Hakikisha tuna subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Nilikuwa napiga story na T-Boy. Tumeongea tu machache mengi kuhusiana na kile ambacho mwanafamilia wetu tulikuwa tamani kukisikia kutoka kwake. Amesema kwamba tarehe 14 tunaenda mchana kupiga picha kwa ajili ya kuposti, alafu usiku tunaenda kwenye sherehe. Ndio kitu alichokizingatia. Amesema kwamba tunaenda kupiga picha alafu usiku tunaenda kwenye sherehe. Sasa nataka nikuachie wewe mtazamaji wetu, je, mchana tutapiga picha au trois? Ambaye amesimamia promotion ya kupiga picha ni nani? Utaniachia kwenye comment. Hakikisha tuna subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata updates zetu. Main camera niko kwa director Chucks, mimi ni Blue Boy Action.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.